Leo tunakwenda kuangalia namna ya kuchagua indicator ambazo ni sahihi, ambapo tutaangalia mambo yafuatayo. La kwanza, tutaangalia maana ya indicators, alafu tutakwenda kuangalia features or qualities of good indicators. Tutaangalia pia classification of indicators based on level of results, lakini pia tutaangalia indicator measurements na mwisho tutaangalia namna ya kuchagua appropriate measure for indicator, na hapa tutajikita kwenye quantitative indicator peke yake. Kwa hiyo tutaanza na kuona nini maana ya indicator. Indicator kwa kawaida ni kitu chochote ambacho ni sign ambayo inakuonyesha progress of a situation kwenye context ya project au strategic plan. A sign showing the progress of a situation na ni basis for measuring progress toward the objectives. Ujue kwamba all projects au strategic plans zinatengenezwa ili kuhakikisha kwamba zile objectives tulizojiwekea tunazifikia, kama kwenye level ya strategic objectives. Kwa hiyo hizo indicator zinatuonyesha kwanza kama tupo kwenye right track. Ni kama vile ukiwa barabarani inakuonyesha kama uko on track au uko off track au uko at risk. Ni namna moja ambavyo indicators zinatusaidia, lakini pili zinatusaidia kuangalia how far you still have to go in order to reach your destination. Ulikuwa una maono ya kufika somewhere, sasa indicator inakuonyesha kwa kiasi gani umekaribia au umechelewa, uko mbali kutoka pale unapotaka kufika ku attain your objective. Lakini pia indicators zinatuonyesha kama kuna any changes zinatokea, unakuwa unafanya interventions, lakini je, kuna mabadiliko yote yanatokea? Kwa hiyo hizo ndio kazi za indicator. Ni kama vile tukiwa kwenye gari letu, ukiona kwenye dashboard imewaka taa ya battery, kuna kitu kinakwambia something is not okay. Ukiwa unatembea barabarani unakuta vibaya imeandikwa milestones, 20 miles from this to destination, Morogoro 20 miles. It's an indicator. Inakwambia kama uko kwenye right road, unakwenda sehemu, inakwambia this road it takes you through the airport. It's an indicator. Kwa hiyo vitu kama blood pressure, tunapima blood pressure level, hizo na zenyewe ni indicator. Kwa hiyo huo ndio mfano, ndio maana fupi ya indicator. Sasa indicator kwenye level ya kwa definition, kwa hiyo tunaweza tukasema is a quantitative or qualitative. Hiyo ndio inaweza ikawa quantitative au qualitative specification for measuring the achievement of an objectives collectively accepted by those involved in the project as adequate to achieve the corresponding objectives. Kwa pamoja na kwamba inapima, lakini wale wanaotekeleza hiyo project it's very important wakakubaliana nayo, sio just tu inapima. Maana inaweza ikawa inapima alafu wale watekelezaji hawakubaliani nayo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna balance kati ya indicator na wale wanaotekeleza. Ndio maana kwenye kutekeleza indicator huwa tuna insist implementers lazima washiriki kwenye kutengeneza indicator zao, na sio facilitator, sio consultant au sio planning department peke yao, unit au section watengeneze indicator kwa ajili ya watu consume. Huwa hazitekelezeki wakati wa kutekeleza, na inaanza kuleta shida wakati wa utekelezaji, hasa unapodai taarifa kama wewe ndio umewatengenezea indicator. So wakiwa wameinvolve wenyewe wakaikubali, wanajua exactly nini wanamaanisha katika hiyo indicator. Sasa features of good indicators. Indicator ili iwe nzuri inatakiwa iwe na features zifuatazo. Ya kwanza iwe kuna masuala ya integrity, iko truthful, ni indicator ambayo ni kweli, yani sio una nani vitu vya uongo. Lakini ya pili iwe measurable. Indicator lazima iwe inapimika kwa kutumia quantifiable using available tools and methods. Ndio maana huwa hatupendi sana kuwa na qualitative indicator kwenye strategic plans kwa sababu nyingi hazipimiki. Kwa hiyo kama inalazimu zisiwe nyingi, ila nyingi ziwe zile ambazo you can quantify. Alafu ya tatu iwe timely, it provide measurements at a time interval relevant and appropriate in terms of program goals and activities. Lazima iwe inatoa information ambayo itasaidia hiyo intervention, either ku take action au kutuonyesha tunafanya mabadiliko.
Feature nyingine iwe programmatic, tunasema important, programmatically important. Manake indicator lazima iwe linked na impact unayotaka kuachieve, development objective or to achieve the objective that are needed for the impact. Lazima iwe linked na ile mambo changes unazozitarajia. Kwa indicator lazima ziwe hivyo. Halafu indicator lazima iwe feasible. Yes, indicator inaweza ikawa nzuri sana, lakini ukija kwenye data can be gathered over a specified time period and it can be an acceptable level of effort and cost. Kwa vyote hivyo unavyotengeneza indicator, usije ukatengeneza indicator ambayo ni nzuri, lakini kupata data kwa muda ni difficult, au ukitaka kupata data unatumia lot of effort ili uweze kupata data. Let's say una indicator ambayo every time ukitaka kukusanya data lazima ufanye survey. That indicator ni nzuri lakini ni very costful. Kwa hizi indicator hata kama unaiweka zisiwe frequency yake for reporting isiwe ni kila labda quarter, inaweza ikawa labda kila baada ya miaka 2 au inaweza ikawa once katika lifespan ya strategic plan. Halafu inatakiwa iwe comparability. Yes, sifa nyingine ya indicator inatakiwa iwe you can compare, ikusaidie ku understand results across different population groups or different time frames, time frame. Unaweza kuwa una measure the same indicator lakini unataka kujua this time nikicompare na previous time kuna any change. Kwa hiyo element ya comparability lazima indicator iwe ina hiyo sifa, unaweza ukacompare. Na ndio maana huwa hatupendi sana kutumia numbers. Sometimes numbers you cannot compare. Comparability inapendeza ikiwa either percentage, ikiwa ratios, ikiwa a proportion, inaweza ukapima vizuri. Ikiwa average, unaweza ukapima vizuri. Lakini otherwise ikiwa tu number, sometimes na relative numbers different to compare. It's difficult to compare. Sifa nyingine ni validity. Validity may be the most important characteristics of good indicator. A valid indicator is one that accurately measure the phenomenon. Unapima compliance rate. Is it true unapima compliance rate na upimi kitu kingine? Kwa mfano unakuta mtu anasema nataka kupima employment rate au anataka kupima quality of education. Anatumia indicator sahihi. Kwa mfano ukipima enrollment kwenye unataka kupima quality of education, it's not a valid indicator kwa sababu enrollment haina uhusiano na quality of education. Kwa hiyo lazima utafute indicator ambayo inakuonyesha kweli unachokipima unakipima hicho. Ndio tunasema this is a valid indicator. Tukitoka hapo tena tukaangalia types of indicators, na hizi types of indicators tunazidiscuss based on levels of results, kwa sababu tunatumia concept ya result framework katika kuandaa strategic plans. Kwa tunapoziangalia indicator pia tunaziangalia kwa context hiyo hiyo, types of indicators based on the level of results. Kwenye hapa tunakutana na tunasema kwenye result based management ina organize indicators along the chain of results, kama nilivyosema result chain ambayo ina track from input to long term development impact, ambapo tunapozungumzia result chain always wewe unakumbuka tunazungumzia input, tunazungumzia processes, tunazungumzia output, tunazungumzia outcome, tunazungumzia impact. Kama vile input tunasema ni billions of money zilizokuwa allocated for a certain training, for example. Activities, the time you deliver your training, ndio activities za to conduct training. Alafu output nazungumzia graduate ambao wame from that particular training. Outcome ni asilimia ya wale waliokuwa trained maybe wame graduate. Alafu impact, sasa mabadiliko yanaanza kutokea kwenye jamii kutokana na hiyo training. Kwa hiyo always tunapozungumzia result framework au result chain, this ni kitu ambacho lazima cha kukikumbuka: input, activities, output, outcome and the impact, kwa sababu ina uhusiano na indicator. Unapotengeneza indicator, the first question unajiuliza, natengeneza indicator at what level? Na kwenye kila level kuna sifa yake ya indicator. Sasa tukianza na classification, sasa tukienda kwenye classification, tukianza na input indicators, hizi ni zile indicators ambazo zina measure resources ambazo zimekuwa invested kwenye intervention yako. Kwa hiyo kwenye strategic plan kwa mfano, by the time tunafanya budget, unaweza uka measure resource ya indicators at the level of budget. Kwa mfano, percentage of approved budget disbursed. Umeapprove budget, unaangalia katika ile budget ilikuwa approved kiasi gani kimekuwa disbursed.
Percentage of established staff positions filled. Una vacancy kwenye positions lakini umefill kwa kiasi gani? Hizi type ya indicators zinatumika ku measure resource availability and allocation efficiency. Aina ya pili ya indicator ni output indicators. Output indicators zina measure immediate deliverables, zinapima matokeo ya kwanza baada ya kukamilisha zile activities. Kwa mfano ukisema percentage of facilities ambazo zinakuwa inspected, percentage of target population ambao wamekuwa reached kupitia a certain service, tunasema this is an output indicator. Uses ni kama service delivery performance, na tuangalia kama actually tuna provide service yetu kwa ufanisi. Hii ndio inatupima hivyo. Kwa hiyo tunasema this is an output indicator. Unaweza ukawa na percentage of facilities ambazo zimekuwa inspected, ulipanga kukagua ngapi na umekagua ngapi. Alafu tunakuja kuna outcome indicator. Outcome indicator yenyewe ina measure intermediate results. Kwenye results kuna three levels of results. Kuna immediate results au tunasema zile first level results ambazo zinatokana na activity ulizozifanya, alafu tunakuja kufuata intermediate changes ambazo zinakuja kwenye strategic plan, zipo kwenye level ya intermediate changes, zipo kwenye level ya strategic objectives au tunaita outcomes, wakati zile immediate results zipo kwenye level ya strategies ambapo unapata zile output strategies ulizojiwekea unapata output gani. Sasa tukisema zile hapa tunasema ni kama zile mfano ni kama level of compliance among regulated entities. Umekagua ngapi, umezifikia facilities ngapi huku initially ulikuwa zifikia asilimia ngapi ulizifikia kwenye kuzikagua. Now unataka kuona katika zile ulizozikagua ni ngapi zime comply, level of compliance among regulated entities, au unaweza ukasema coverage of services utilization. Kwa hapa issue ni umesha sensitize watu to what extent wana utilize hicho ambacho ulitaka kilete mabadiliko. Let's say una design an HIV sensitization campaign au unatengeneza campaign kuhusiana na kuhamasisha watumishi kuhusu health lifestyle ili kuweza kukabiliana na NCDs. Sasa unaamini labda kushiriki kwenye mazoezi ndio italeta matokeo, itakufanya kupunguza au kuwaondolea risk ya kudevelop non-communicable diseases. Sasa to what extent baada ya training asilimia ngapi ya watumishi wameweza ku utilize hicho ulichokiamini? This is an outcome indicator. This is an outcome indicator. Kwa hiyo hizi indicator ambazo ziko kwenye level ya outcome huwa zinapima effectiveness at a system or beneficiaries level, either at a system kwa maana kama organization au kwenye beneficiaries level, ndio itatusaidia kupima effectiveness kwenye hiyo level. Kwa hiyo tuna impact indicator kama level nyingine ambayo hizi ni zina measure long term development status. Long term development status kwenye level ya strategic plan, ukienda kwenye chapter 5 ambapo tunaanza na development objective, that is a level where we need to have the impact indicators. Of course kwenye strategic plan waga tuziweki sababu impact ni long term kama tulivyosema, and we are just contributing, so it's difficult to measure our contribution. But anayetaka kupima kwa mfano kwenye level ya wizara au kwenye level ya taifa, wao wanaweza wakapima at the level of that. Wanasema kwa mfano prevalence of diseases in the population. Umesema unataka kuimprove health status of community X. What will be the indicator ambayo inakuonyesha kwamba kuna impact? Ni prevalence of diseases in population. Kama inapungua tunasema then hapa kuna improvement. Kama imekuwa stagnant tunasema hakuna change. Kama inazidi kuongezeka tunasema kuna negative impact. Alafu proportion of population with access to essential services na yenyewe inaweza ikawa indicator. Kwa hiyo these zinaonyesha contribution of an organization to the national development outcomes or national development agendas. Kwa hizo ndio type za indicators based on the level of results. Sasa kuna issue ya indicator measurement na yenyewe ni issue nyingine ya msingi wakati tunatengeneza indicators. Indicator measurements Zipo za aina nne. Indicator zote unazozifahamu zinapimwa kwa namna nne. Quantitative indicator nazungumzia. Quantitative indicator. Quantitative indicator zinapimwa kwa measures nne. Kwanza unaweza ukapima kama numbers, number of people trained au amount of money allocated, that's a number. Alafu kuna ratio, lakini pia unaweza ukapima kama percentage na unaweza ukapima kama average. Those are the types of indicator measurements. Kwa mfano ukianza kama number, this is a straight count, how many, that is how tunasema this indicator. This is most common used as an output level indicators, the number of water tanks constructed, ni mfano tu. Alafu ratio pia unaweza ukatumia kama kinani. The ratio compares two or more codes, kwa mfano X versus Y, males to female, when looking at an equity, kwa mfano education level of boys versus girls, hapo unaweza kutumia ratio of boys versus girls. Employment, proportion of women, unasema ratio of men to female to male. Alafu tuna indicator nyingine tunaita, aina nyingine tunaita percentage. Percentage ina compare two numbers, moja inakuwa numerator, moja inakuwa denominator. Kwa mfano proportion of population with a certain condition, au ukisema percentage of, ukisema prevalence, those are all percentage. Kimoja kinakuwa numerator, kimoja kinakuwa denominator. Kinachotofautiana ni unakizungumzia kwenye field ipi. Kwenye magonjwa wanatumia vitu kama prevalence, wanatumia kama incidences. Kwenye sehemu zingine tunatumia percentage. Yaani ukiwa hospitali afu unasema ni percentage of people with malaria. No, hiyo inajulikana kama prevalence kwenye level ya medical field. Wakati ukienda kwenye shule wanasema asilimia ya watu waliokuwa enrolled. Yeah, that's the enrollment rate. Kwa hiyo inategemeana uko kwenye field gani, lakini they are all percentage. Key point, they are all percentage. One number is numerator, the other one is denominator. Una compute times 100 unapata percentage. Alafu aina nyingine tunasema ni average. Average also is an indicator obtained by adding the sum of the data set and dividing the number of data in the set. An average is usually used as a measure of outcome or impact in most cases. Kwa mfano unasema the average income of the people who live in Mwanza region in a month. The average travel time between point A and B. This is, hiyo ni average. Unapima average, unachukua namba unajumlisha, una divide by total set yao, unapata average. Kwa hiyo tunasema hizo ndio aina za measurement za indicator. Sasa issue sio kuzijua tu aina, issue ni kujua wakati gani unatumia measurement gani kwenye indicator ipi, ndio issue ya msingi. Na hapa ndipo watu ambapo waga wanapata shida kwenye ku measure au kufanya M&E wakati umeanza utekelezaji wa intervention yao. Kwenye kuselect measurement unatakiwa uwe very careful. Kuna baadhi ya measurement waga haziruhusiwi kwenye certain level. Kwa mfano tukichukua indicator types based on level of results ambapo tunatumia kwenye applicable kama nilivyosema kwenye quantitative indicator peke yake, na hapa nimeweka table ambayo inaonyesha result level na result level nimeziweka kwenye level mbili, kuna project za kawaida na kuna strategic plans. Sasa unatumia indicator ipi? Kwa mfano ukianza kwenye input, ngoja nianzie kwenye lower level. Ukianza kwenye input, ambapo kwenye project tunaita input, huku kwenye strategic plan tunaita budget. Input indicator zinaweza zikachukua any value, any measurement. It means unaruhusiwa kutumia number, unaruhusiwa kutumia percentage, unaruhusiwa kutumia average au unaruhusiwa kutumia ratio. No problem with input indicators. Ni wewe tu unaiangalia indicator yako na unataka kuachieve nini. The issue, kwa mfano tumesema criteria ya comparability. When you are using numbers, sometimes comparability inakuwa difficult. Comparability when you are using numbers, comparability issue inakuwa difficult. Kwa kama issue yako ni kuangalia comparability, hiyo namba inaweza isikusaidie. Unaweza ukawa na indicator Ambayo at the end of the day you cannot compare between this period and the other period. Mfano tu mdogo, unasema budget tuliyokuwa allocated this year ni shilingi bilioni labda milioni 500. Mwakani tumeongezewa milioni imekuwa 700. Kwa hiyo kwenye absolute number ukipima pale unaonekana kama imeongezeka milioni 200, lakini je, ukicompare to the total budget kweli kuna ongezeko? Kwa kama umetumia absolute number unaweza kusema kuna ongezeko, kumbe ukiangalia in percentage wise bajeti uliopewa mwaka jana na uliopewa mwaka huu, unaweza kukuta mwaka huu imepungua ukilinganisha na mwaka jana in terms of percentage, lakini kwenye absolute number inaonekana kama imeongezeka. Kwa hiyo that's why waga tunasema sio fair comparison kucompare numbers. Alafu tukija kwenye level ya activities, huku kwenye project huku tunakuwa na work plans, ambapo hapa tunasema hizi ni process indicators. Hizi indicators zote zinazopima hapo tunaziita process indicators kwa sababu zinapima process au activity. Hapa na zenyewe they can take any measurement, number, percentage, average or ratio. Kwenye output na penyewe hizi tunaziita output indicators, na zenyewe zinaweza take any measurement, number, percentage, average or ratio, lakini hatupendelei sana ziwe namba nyingi. Kwenye namba unavyoweka namba, yani iwe namna nyingine ya kupima imeshindikana, kwa sababu once unaweka namba umeshaji limit kwenye comparability, inakuwa changamoto kwenye comparability. Let's say nataka niseme watumishi waliopatiwa sensitization kwenye HIV AIDS wawe 100. Nikisema 100 mwakani nasema 200, lakini je, idadi ya watumishi wako wangapi kwenye taasisi, ili nione kweli nafanikiwa au sifanikiwi? Kwa sababu kama target yetu asilimia kubwa ya watumishi waliokuwepo ndani wapate sensitization, 100 na 120 inaweza isitufikishe, kwa sababu inawezekana una watumishi 500, lakini kama unaweka kwenye ratio percentage inakuonyesha kwamba okay, so far umesha cover kiasi gani. Kumbuka kwenye definition tumesema kuonyesha kwamba to what extent unakaribia au uko mbali kwenye kile unachotaka kukiachieve. Alafu kwenye level ya outcome hapa sasa tunaziita outcome indicators, ambapo ndio strategic objectives. Hapa ndio strictly inashauriwa kuwe isiwepo namba at the level of outcome. Strictly hatushauri kuwa na numbers kwenye level ya strategic objective. So you can use either percentage, unaweza kutumia average au ukatumia ratios. Those are the good indicators at the outcome level, at strategic objective level. Na hizi ndio za evaluation. Alafu kwenye level ya impact, of which ambayo sisi hatuna, na penyewe pia tunaziita impact indicators, lakini tunapaswa na penyewe tusiwe na namba, tuwe tuna either percentage, tuwe tuna either average, tuwe tuna either ratios. Kwa hiyo hivi ndio kwa ufupi nitaka tupate uelewa wa juu juu kuhusiana na namna ya kuchagua appropriate performance indicators.